Karibu sana katika vita ya kisasi ambayo ina burudani ndani yake. Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, moja kwa moja kutoka uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba, mkoani Kagera. Ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya mabingwa watetezi wa Tanzania Bara Simba Sports Club, picha ambayo kwa kiasi kikubwa katika michezo kadhaa mitatu iliyopita imekuwa ikitawaliwa na wana Super Nkurukumbi, wakishinda michezo yote miwili ya ligi kuu msimu uliopita, mmoja wakishinda hapa Kaitaba na mwingine wakishinda katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kwa bao 1-0. Lakini mchezo ambao ulimalizika hapa msimu uliopita ikiwa ni wa kwanza ulimalizika kwa Kagera kushinda mabao 2-1. Hivyo kocha Patrick Aussems akiwa na kikosi chake cha Simba ana kazi ya kuweza kupindua meza kibabe katika mchezo huu. Yote hii ni kuonyesha shauku ya kile ambacho wanataraji kukiona katika mchezo huu mzuri kabisa. Timu zikiwa ndio zinaingia uwanjani kwa ajili ya burudani ya soka katika mchezo huu, ambapo Kagera wanaingia wakiwa na rekodi nzuri ya kushinda michezo mitatu yao ya kwanza msimu huu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wakishinda michezo miwili pale katika jiji la Mwanza kwa maana dhidi ya Alliance na dhidi ya Mbao Football Club, lakini pia wakishinda mchezo wao dhidi ya Biashara United kule Musoma, kitu ambacho kinawafanya watimize alama 9 katika msimamo wa VPL mpaka hivi sasa. Kagera Sugar hawajaingia na mabadiliko makubwa sana, ukiacha ya kumwanzisha mlinda mlango Saidi Khalid Kipao katika lango, lakini pia ameanza Ali Ramadhan Kagawa ambaye katika mchezo uliopita aliingia akitokea bench dhidi ya Mbao Football Club, lakini mlinda mlango Ramadhan Chalamanda amerejea bench baada ya kuanza katika mchezo uliopita dhidi ya Mbao pale jijini Mwanza. Ndivyo hakuna mabadiliko mengine ambayo kocha Mecky Maxime ameyafanya kwenye kikosi chake ambacho amekiamini katika michezo mitatu ya awali ya Vodacom Premier League msimu huu mpaka hivi sasa. Wana Super Nkurukumbi wakipata picha pamoja, lakini kwa upande wa Simba Sports Club kocha Patrick Aussems ametoa fursa kwa mara ya kwanza Ibrahim Ajib Migomba kuanza kwenye kikosi cha kwanza tangu aliporejea Simba Sports Club, wakati Mzamiru Yassin naye pia ameanza sambamba na Gerson Fraga katika nafasi ya kiungo, wakati kwingineko Shomari Salum Kapombe akiendelea kuhudumu upande wa kulia kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein Zimbwe Jr, ambacho kimekuwa na matokeo mazuri katika michezo miwili ya kwanza. Fernand Chacha, Martin Mwaliaje na Ahmad Simba pamoja na Emmanuel Mwandembwa, wao ndio ambao watakuwa wakitafsiri sheria 17 za mchezo wa soka katika uwanja wa Kaitaba leo hii. Simba Sports Club wakianza jaribu kuweka muda wake sawa sawa. Karibu sana katika dakika 45 za kwanza za mchezo wa Vodacom Premier League uwanja wa Kaitaba. Ni Kagera Sugar na Super Nkurukumbi dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Ibrahim Ajib Migomba, Ibra Kadabra, mpira moja kunyanyua mbele kumtafuta Deogratias Kanda, jaza mpira moja MK14! MK14 unstoppable. Aliyesema utamu wa mua ni fundo, Kagere hajamsikia wala kumuelewa. Anakula mua, anatiririsha na hana fundo wala nini. Moto wake bado unaendelea. Mashabiki wa Simba wanafanya fujo isiyoumiza katika uwanja wa Kaitaba. MK14, bao ambalo linaweka Simba katika uongozi, linaonyanyua Simba katika uwanja wa Kaitaba. Yaliwekwa majalo safi sana, alimwaga maji Deogratias Kanda, akayaogelea MK14 akimpoteza kabisa mlinda mlango Saidi Khalid Kipao. Ilichinjwa ikawekwa ikajaa na MK14. Deogratias Kanda weka pasi moja kwa MK14 pembeni, maridadi sana, jaza mpira moja ndani huko, anajaribu kuparaza Ibrahim Ajib, lakini anakamata mlinda mlango Said Kipao. Bila hapo nzuri sana, uliwekwa ndani kumtafuta Ibrahim Ajib.
Kanda Deogratias, Shomari Salum Kapombe, Shiboub maridadi sana, ushangai akivifanya vitu kama hivi. Football doctor Shiboub amekwenda kudhibiti Eric Yaruz, walikwisha nyanyuka. Dokta wa mpira kutoka Sudan Sharaf Eldin Ali Abdurrahman Shiboub akiendelea kuwafurahisha wana Simba. Ibrahim Ajibu weka kona moja ndani huko, amekamata Said Kipao, jazwa kona, alikwenda Tyron Santos lakini hakupiga ipasavyo. Kanda Deogratias jaza moja ndani huku, Kagere tena, Eric Yaruz anadhibiti Mzamiru Yasin sambamba na Tyron Santos katika hali isiyokuwa sawa sawa, walikwenda kumdhibiti Awesu Awesu visivyo, ni free kick kuelekezwa Simba. Awesu mmoja anasema uelekezwa tena Simba. Ibrahim Ajib Migomba anakuwa mchezaji wa kwanza jina lake kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi kwa kuonyeshwa kadi ya manjano kwa kile ambacho anakidai Mwandembwa kwamba Ibrahim Ajib ameshika kwa makusudi. Free kick imezaa free kick. Ibrahim Ajib Migomba kwenda kudhibiti ule mpira kwa mkono. Mchezo uliopita atafanya nini dhidi ya Simba? Awesu umedhibiti ukuta, imepotea nafasi kwa wana Super Nkurukumbi. Sharaf mbele kwa Mohamed Hussein Zimbwe Jr. Anashangiliwa Zimbwe kwa anachokifanya, na ikiwa tena Mohamed Hussein, umua wa safari hii hauna fundo laini. Sasa hiki ni kisasi au nongwa? Wanafurahi mashabiki wa Simba Sports Club wakifanya ambacho hawajakifanya kwa miaka kadhaa katika uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar. Hakuna kinachozuia kushangilia. Ulichokuwa na hamu nacho siku zote kitamu. Walikuwa na hamu sana mashabiki wa Simba kuona hiki ambacho kinatokea Kaitaba dhidi ya Kagera, na kinatokea. What a play! Mohamed Hussein Zimbwe Jr alianza, kikawekwa kisigino toka Rwanda kwa MK14, akamwangalia mlinda mlango Kipao, akaweka wapi? Alichokifanya Kipao ni kudanganywa na mfuko wa basmat, lakini ndani ni unga wa muhogo. 2-0 wakiongoza mabingwa watetezi Simba Kaitaba Stadium. Mohamed Hussein Zimbwe Jr. Mauya kwa Ali Ramadhan, anakuja kudhibiti Ibrahim Ajib, anakuja kuutoa tena Ali Ramadhan, na ni free kick, amechezewa ndivyo sivyo Kagawa dhidi ya Ibrahim Ajib Migomba. Wili kwa Simba, Mohamed Hussein na Ibrahim Ajib. Jaza mpira moja ndani huko anaucheza Tyron Santos. Ishaka kuja kucheza Shomari Kapombe anaomalizia, lakini haujaondoka sawa sawa. Serge Pascal Wawa, Ibrahim Ajib Migomba kwenda kulala Mwaita Gereza, lakini bado anamiliki Kadabra. Yale ni mateke sasa, yale ni mateke kwa Mauya. Hii ni tafrani inatokea, vuta ni kuvute hapa. Hii ni vuta ni kuvute.
Alikwenda kukaba Zawadi Mauya kwa Ibrahim Ajib Migomba, alichokifanya ndio hiki, na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akaamuru kwamba ni free kick kuelekezwa Kagera. Thibitisho kadi ya manjano kutoka kwenye mfuko wa Emmanuel Mwandembwa kwenda kwa kiungo Zawadi Mauya wa Kagera Sugar, ikiwa dakika 2 kwenda half time. Ibrahim Ajib Migomba anaujaza ndani kule Tyron Santos. Mwamuzi anasema hapana, kwa tayari katika eneo la kuotea. Na kuna madhambi yalichezeka kwa Tyron Santos kabla ya kugusa mpira ule. Naam, ya fair. Mashabiki katika jukwaa hili za Sultan Wawa, Ali Ramadhan Kagawa anaamua kuanza Alif kwa kijiti, nyuma kwa mlinda mlango Said Kipao. Mwamuzi anasema imetosha kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza Kaitaba Stadium. Katika mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wanaotoka kifua mbele ni Simba Sports Club kipindi hiki cha kwanza. Anayetoka na mipira miwili akishaokota nyavuni ni mlinda mlango Said Kipao. Sharaf Aldini katika kiwango kizuri sana kwenye dakika 45 za kwanza kwa Simba Sports Club, lakini Mohamed Hussein akishinikiza wana Simba kufurahi kwa kuongeza bao la pili, la kwanza lao likifungwa na MK14 Medie Kagere alifunga bao lake la 4 la msimu. Shomari Kapombe akiwa katika kiwango kizuri pia katika ulinzi wa kulia kama ilivyokuwa kwa Tyron Santos ambaye amekaa sambamba na Serge Pascal Wawa katika safu ya ulinzi wakati wakihakikisha Simba inakuwa salama dhidi ya wana Super Nkurukumbi kwa dakika zote 45 za kipindi cha kwanza. Half time Kaitaba Stadium, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar 0, Simba Sports Club 2. Anajaribu kucheza ndani kule Awesu, anakwenda kucheza Mohamed Hussein Zimbwe Jr. Ni kona kwa Kagera Sugar. Alikuwa ameupiga kumtafuta Awesu, lakini kabla hujamkuta Mohamed Hussein akatimiza majukumu yake. Jaribu kuweka kona moja ndani kwa anakamata na unamtoka. Anauondosha Santos. Deogratias Deo Kanda. Sharaf Eldin anaochelewa ni wakurushwa kuelekezwa Simba. Mauya Seseme nyanyua mmoja juu huku mkwenda kumkuta Luhenda, ameweka Mwalianzi mkwenda nje, ni goal kick. Anajuta kama si kujilaumu. Peter Samson Mwalianzi aliingia vizuri na akaonekana na David Charles Luhende, mguu wake wa kushoto haukuwa na hesabu zilizokuwa sawa sawa. Miraj Athman Super Sub Sheva akiwa anaingia kuchukua nafasi ya Deogratias Deo Kanda, ikiwa ni mabadiliko ya kwanza wakifanya Simba Sports Club. Kwa kichwa Shomari Salum Kapombe. Sheva Sharaf ameupenyeza mmoja mzuri wa upendo kwa Ibrahim Ajib Migomba. Ajib! Bao la pili! No, hapana. Mwamuzi anasema halitahesabika. Kibendera kilikuwa juu cha mwamuzi wa pembeni line 1 kabla ya Miraji Athman kuweka ule mpira katika kamba. Ilikuwa kidogo Miraji Athman aendeleze moto wake ambao hautoi majivu. Iliwekwa pasi moja ya upendo kwa Ibrahim Ajib Migomba, akanyosha msuli kwelikweli, ukamshinda Kipao.
Miraji Athumani katika nafasi ya kuotea akaweka mpira ule kambani, it doesn't count. Pembeni kwa Ali Ramadhan, anajaza majalo ndani huko, anatoka na kukamata mlinda mlango Aishi Salum Manula. Mabao bado ni 2-0. Mohamed Hussein na MK14 ndio ambao wametengeneza utofauti mpaka hivi sasa, ikiwa dakika ya 67. Ni kazi ambayo walikwenda kuikamilisha ipasavyo Aishi Salum Manula kudhibiti shambulizi la Wanasupa Nkurukumbi. Amekwenda kuchezewa ndivyo sivyo Serge Pascal Wawa kwa mujibu wa Emmanuel Mwandembwa. Zawadi Mauya kwa Hassan Isaka. Juma Nyoso pembeni kwa Luhende. Peter Mwalianza anajaribu kuweka kwa Frankie Kobela, anajaribu kuweka nafasi ndani lakini anauondosha Mohamed Hussein. MK14 ameweka kwa Miraji Athumani Sheva, yupo Sharaf Eldin mbele. Miraji Athumani anajaribu kutenga Shiboub, what a miss! Anajuta na kujilaumu Sharaf Eldin Ali Abdurrahman. Nafasi adhimu kweli kweli ambayo imetengenezwa kiufundi na Sheva. Miraji Athumani alikuwa yeye dhidi ya mlinda mlango Saidi Khalid Kipao. Miraji Athumani kushaka kona ndani kule, inachezwa awali kabisa na Mwaita Gereza, lakini bado anamiliki Simba. Sheva, mabao ikiwa bado ni 2-0. Miraji Athumani, nafasi leo na Super Nkurukumbi aliucheza ukamshinda Kipao, lakini MK14 na Tyron Santos walipata faida ya kucheza ndivyo sivyo kwa David Charles Luhende. Miraji Athumani bado anapita, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty kwa Simba. Nafasi ya kuandika bao la tatu kwa Simba Sports Club, mabingwa watetezi katika uwanja wa Kaitaba. Haya, MK14, bao la tano la msimu kwa MK14 Medie Kagere. Mwiko unavunjwa na ugali haujaiva, wakishangilia wana Simba, wakifurahi wekundu wa Msimbazi. Miraji Athumani Shevchenko alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji mwenzake wa zamani wa Vana Paluhengo Lipuli, Zawadi Mauya, ukafunikwa mkwaju wa penalty. MK14 akaonesha kwamba Simba akikosa nyama hata miwa anakula. Simba tatu, wana Super Nkurukumbi bado wanajitafuta. Shindilia, shindilia, akionyesha hivyo MK14. Mwiko ukivunjwa, Evaristus Mujwa, hook kick, goal kick. Kipara cha Patrick Ozem Uchebe ikiwa kinang'aa kweli kweli, kuonyesha jinsi gani ambavyo amefurahi kupindua meza kibabe katika uwanja wa Kaitaba. Benchi la Simba, Wilker da Silva, nyota wa Kibrazil ambaye kwa mara ya kwanza anaingia kuitumikia Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, akichukua nafasi ya mfungaji wa mabao mawili MK14 aliyeilainisha na kuitafuna miwa. Haya ni machejo na mbwembwe za MK14 akiwaonesha wana Simba, na hili ilikuwa ni miongoni mwa mabao yake mawili. Deogratias Kanda akijaza majalo.
Kenda kuparaza kwa kichwa na kujaza wavuni, akiandika bao la ufunguzi kwa Simba Sports Club. Moita Gereza ameunasa ule mpira Mzamiru Yasin Said, Hassan Dilunga, Sharaf, Dokta wa mpira Mohamed Hussein ameujaza ndani, umedhibitiwa lakini bado Sharaf amekamata mlinda mlango Said Kipao. Kwa mara nyingine tena alitaka kunyosha msuli na kuomba Mungu. Ameudonyoa Mzamiru Yasin Said na ameukuta, anafinya tena Mzamiru Yasin Said, maridadi sana, jeza majalo ndani huku anakamata Said Khalid Kipao. Wilka pasi yake inashindwa kufika kwa Miraji Athman. Mwiko umevunjwa, usiku wa deni hauchelewi kucha. Hatimaye Kagera Sugar baada ya kutawala mchezo huu kwa michezo takriban minne wanakubali kupoteza mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye Simba wanafurahi baada ya kuikosa furaha hii kwa muda mrefu, wakienda kuwapongeza mashabiki kwa sapoti ambayo wameitoa, lakini benchi pia likipongezana, wakati mashabiki wakiwa wanafurahia kile ambacho kimetokea. Baada ya mchezo huu kumalizika, kifuatacho ni mahojiano baada ya mchezo huu kwake Patrick Nyembera.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika mchezo huu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambapo Simba leo hii wanavunja mwiko kwa kuweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya timu ya Kagera Sugar. Ni mchezo ambao ulikuwa na mvuto aina yake, lakini hapa nipo na manahodha wa timu zote mbili, na hapa kwa upande wangu wa kushoto ninaye Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein, kwanza hongera kwa ushindi wa mchezo.
Asante sana.
Mara nyingi huaga kuna maneno na hasa pale unapokuwa unaifunga timu ambayo ulikwisha kuichezea. Kufunga goli leo katika mchezo huu wa leo umejisikiaje?
Kwanza nimejisikia vizuri ukizingatia game zetu mara nyingi sana tukicheza na Kagera zinakuwa zina ugumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo binafsi nimeweza kuperform na nimeweza pia kuifunga timu yangu ya zamani, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nini ambacho mmekipata mwarobaini wa kuweza kupata ushindi katika mchezo huu? Kama ulivyosema mmekuwa na matokeo mabovu dhidi ya Kagera, na mmoja wa watu ambao walipata msukosuko msimu uliopita ilikuwa ni wewe baada ya lile goli ambalo lilifungwa katika mchezo dhidi ya Kagera.
Kiukweli tuliingia na attention kubwa sana katika mchezo huu. Ukizingatia matokeo yetu tukiwa tunacheza na Kagera inakuwa magumu sana. Kwa hiyo tulizingatia hilo na mwalimu kuna vitu alituelekeza kuingia katika game ya leo. Nafikiri hicho ndicho ambacho kimesababisha leo kupata matokeo.
Mnaelekea bado mko kanda ya Ziwa, mnaelekea biashara. Nini unachowaambia mashabiki wa Simba kwa sasa?
Waendelee kutusupport na kama inawezekano waliopo karibu na Mara kule waweze kusogea karibu, waweze kuendelea kutupa support ili tuendelee kufanya vizuri na tuweze kupata pointi 3 muhimu.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Ninaye pia nahodha wa timu ya Kagera Sugar ambaye alimalizia mchezo huu, Juma Saidi Nyoso, mchezaji wa zamani wa Simba, kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein ambaye alikuwa Kagera akaenda Simba, Nyoso yeye alitoka Simba akaenda Kagera Sugar. Nyoso, kwanza pole na mchezo.
Asante mtangazaji.
Unazungumziaje matokeo ya mchezo huu wa leo baada ya kuendeleza ubabe muda mrefu kwa Simba, leo mnapoteza katika uwanja wa nyumbani?
Nadhani matokeo yanatokea kwenye mpira. Sisi tulikuwa tushajipanga tuwafunge, wameweza kupata nafasi kipindi cha kwanza wamezitumia. Kipindi cha pili tumeweza kukaa vizuri kucheza mpira, lakini tumeshindwa kupata bahati ya kufunga.
Na unadhani tatizo lilikuwa wapi haswa leo hii kwa upande wenu hasa katika kipindi cha kwanza?
Mimi nadhani hilo la kuongelea ni mwalimu zaidi ya tatizo hilo.
Wewe kama mchezaji ambaye ulikuwa pale unaangalia wapi ulikuwa unaona wenzangu hapa tukienda tukipafije vizuri hapa tutakuwa sawa?
Mimi nadhani kipindi cha pili tumecheza vizuri kwa sababu tulikuwa tunaweza kukamata striker wao wa juu. Kipindi cha kwanza striker wao wa juu alikuwa anacheza peke yake, ndio maana kipindi cha kwanza Kagere akawa anaweza kupokea mpira peke yake, kafunga goli peke yake. Ndio makosa ambayo tulifanya sisi kipindi cha kwanza.
Naam, ni mchezo wa kwanza mnapoteza tokea ligi ianze. Mnaangalia mchezo wa pili. Nini ambacho mnaenda kujipanga nao nyinyi kama wachezaji?
Mimi nadhani kocha kaona mapungufu ya leo, atafanyia kazi tuweze kushinda mchezo wa pili.
Asante sana, poleni kwa mchezo.
Shukrani.
Naam, Juma Saidi Nyoso huyo akiongea yale ambayo ameona katika mchezo huu wa siku ya leo, mengi akimwelekezea mwalimu wake, lakini yale ambayo yamejitokeza ameacha mwalimu aweze kuzungumzia. Kwa kifupi ni kwamba mchezo ulikuwa na mvuto aina yake, na matokeo haya basi yanawafanya Simba waendelee na safari ya kwenda katika kule Mara kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Biashara. Kwa ziada sina, ila niwapeleke kwake Ramadhani Ngoda ili aweze kutukamilishia matangazo haya.
Kilicho Kilichosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba hatimaye kimepatikana Kaitaba full time. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka Kaitaba Stadium. Kagera Sugar 0 Simba Sports Club 3. Mwakora mara mpao.